Zimetoka listi za wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye msimu wa NBC mwaka 2022 2023, wachezaji ambao wamefanya vizuri kuingia majina yao kwenye tuzo za NBC Premier League. Mwananchi, wachezaji wengi wa Yanga tumewaona wapo hapo, lakini swali limekuwa moja kwa wanayanga wengi na wananchi wengi, lakini pia hata nimemwona mkuu wa kitengo cha maudhui ya Yanga Priva amekuja kujaji kwenye kitengo cha kiungo bora wa msimu. Jina la Khalid Dr. Aucho halipo, lakini jina la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama lipo. Watu wakakuja, inakuwaje Aucho huyu ambaye ameifikisha Yanga mbali msimu huu jina lake halipo, kwa nini?
Jambo la kwanza, unajua hichi ambacho kinaendelea au kilichotokea ni kufanya kuleta hoja kubwa sana katika soka la mpira la Tanzania bara. Sio kwa na Yanga, ila kwa wanasoka wote Tanzania au huku Tanzania bara. Yaani leo hii siwezi amini kiungo bora umweke Clatous Chama afu mwache Khalid Aucho. I say ili swala mimi kwanza nilipoona hizi taarifa zimetolewa na wenyewe, I say nimepata ukakasi mkubwa sana kujiuliza maswali mengi. Ni vigezo gani au ni sababu gani zilizosababisha mpaka leo hii Clatous Chama yupo kwenye kuwania hizi tuzo, alafu leo hii Khalid Aucho dokta wa mpira I say anaachwa kwanza? Yani I say hilo swali sio private tu, hata mimi na kwa mtu, yani kwa mwanamichezo yoyote hilo swala kama hili atashangaa sana katika nchi. Mpira wetu unaenda wapi? Mpira wetu unapelekwa wapi? Na wale wanaosimamia mpira wa nchi hii wanaopeleka wapi? Ina maana kazi ya Khalid Aucho leo hii inaonekana zero, hayupo. Hapo nitakuwa na mashaka na mimi nitahoji vile vile kwamba kwa nini au ni kitu gani kilichosababisha leo hii Chama ameingizwa katika hizo tuzo alafu Khalid Aucho ameachwa. Shida iko wapi? Na kuuliza naye mwenzangu, shida iko wapi? Tatizo nini?
Kwa ulivyoona wewe, labda pengine wameona kwamba Chama akafanya vizuri msimu huu kuliko Aucho, alikuwa kwa kiwango bora kuliko Aucho.
I say yani ukiangalia tu, yani hata mwenyewe, yani unajua siku zote naambia kusoma hujui, hata picha huioni. Khalid Aucho ni kapteni wa timu ya taifa kwao. Umeelewa? Lakini leo hii ndani ya Yanga na amefanya mambo makubwa sana. Yaani Yanga inapohitaji ushindi wa aina yoyote uwezo kumkota Khalid Aucho. Labda awe na kadi au anaumwa, lakini huwezi ukamwacha Khalid Aucho. Na anapocheza amefanya mambo makubwa sana. Leo hii mpaka Yanga tunakuja kufanya vizuri kimataifa, Khalid Aucho amefanya vitu vikubwa na vingi ambavyo vya wazi vinaonekana katika mpira huu wa Tanzania. Leo hii Chama yani kafanya mambo gani? Au kwa sababu tu kwamba mashabiki wa upande wa pili wenzetu kule asipocheza Chama wanaumia na nini, kocha kimtoa wana paniki, hasira zinakuwa nyingi, yani kiasi kwamba ndio wamekuwa yani kwa upande wao ndio star. Kwa hiyo wasiangalie hivyo vitu, waangalie kazi ambayo inafanyika ndani ya pitch dakika 90. Yaani kwamba mchezaji anapopewa nafasi ya kucheza anafanya kitu gani? Wewe angalia Chama ameisaidia timu yake, mimi sione kama kuna msaada wote ambao msimu huu nani Chama ameisaidia timu yake. Sio michuano ya ndani, sio ya kimataifa, lakini Khalid Aucho leo hii, yani sio swala la kuzungumza sana kuonyesha kwamba Khalid Aucho kwamba kakafanya kitu gani. Kinaonekana kabisa, sio katika ligi ya ndani amefanya vizuri mpaka tumebeba kombe, michuano ya kimataifa mpaka tumeingia fainali na hapa kwenye mchezo wa kwanza nahisi hata kuwepo, maana nahisi kama ana kadi mbili za njano. Nahisi pia litakuwa pengo kubwa, lakini mchezo wa marudiano kwa maana fainali mbili ya nyumbani nahisi ataikosa, ila ya ugenini atakiwasha kama kawaida, na utaona pengo lake lilipo. Kwa hiyo ujue kwamba Khalid Aucho anafanya vitu vikubwa sana ndani ya Yanga. Leo hii imewezi kuamini kwamba kwenye kategori za kugombea tuzo kiungo bora eti Khalid Aucho anaachwa afu Chama anaingizwa. Kitu kama hicho mimi yani mpaka sasa hivi akiniingia akilini hata kidogo. Umeelewa? Kama ningepata nafasi hata kukutana na rais wa TFF ningemuuliza Shida iko wapi? Kama ndo wanapanga au nani bodi ya ligi ya nini waulize, yani wanatumia vigezo gani? Au labda mimi basi sijui mpira, kwa sababu tukihoji vitu kama hivi sio wapenda soka. Kwa sababu siongee kiushabiki hapa, kuna naongelea kwa wapenda soka. Yaani leo hii tena uniambie kwamba Chama ndo kaingizwa katika hizo tuzo afu Khalid Aucho hayupo, vigezo gani vinafuatwa? Yeah. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi kimenisikitisha sana ise. Na
Lakini watu wamefuatilia, watu wanaojua soka wamekaa mezani, shirikisho wamekaa, watu wazito wamekaa, wakaona ya kwamba Aucho hajadeserve msimu huu kuingia kwenye tuzo. Kwani kuna ubaya kuachwa Aucho kuingia Chama? Hamjaona Chama ilichokifanya kwenye ligi na kimataifa msimu huu na wekundu wa Msimbazi mpaka kufika robo finali kwa ubingwa?
I say yani kwanza kafanya kitu gani? Labda yani kwa mimi binafsi yani sikubaliana hicho akipo, na kama nikipewa nafasi namchomoa mara moja. Kafanya kitu gani? Hata wenyewe mashabiki wa Simba popote walipo wanashangaa, Khalid Aucho ameachwa, kwa sababu ni mtu mchezaji. Hata leo ukiuliza mtu yote wa Simba, bwana mchezaji gani Yanga unatamani aje kukiwasha pale ndani ya kikosi cha Simba, lazima kutajia jina la Khalid Aucho. Umeelewa? Kwa sababu mchango wake ni mkubwa sana ndani ya timu au kwenye, yani ndani ya timu au kwenye mpira huu wa Tanzania, hususan anapoitumikia Yanga African Sport Club. Akiingia mzee wa kazi, unaona kazi yani kazi anayoifanya sio ya kitoto, na kitu kingine ameisaidia timu katika kiasi kikubwa sana mpaka tunaingia fainali. Sasa leo hii Chama ndio mniambie kwamba yeye kaisaidia vipi timu yake au kafanya kitu gani kikubwa? Kafanya kitu gani kikubwa mpaka anaingiza kwenye hizo tuzo afa anachwa Khalid Aucho? Huu ni upendeleo aise. Huu ni upendeleo wa wazi kabisa, na vitu kama hivi ndio vinasababisha sisi wapenda soka huwa tunahoji vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku utasikia huyu anaongea hivi kwa sababu timu yake hamna kitu kama hicho. Hapana, vitu vya wazi kabisa vinaonekana kabisa kwamba Khalid Aucho msimu huu kafanya kazi kubwa sana ndani ya Yanga na kafanya mambo makubwa na rekodi yake ipo. Leo hii Chama sijaona msaada wake na mchango katika timu yake, hajaisaidia chochote, hajabeba ligi kuu, FA, yani hata mpaka wameshinda hata kwenye kombe la Mapinduzi Zanzibar. Umeelewa? Leo hii uniambia Khalid Aucho yani anaachwa afu Chama anaingia. Kwa ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana katika mpira wetu wa Tanzania ambavyo vinaendelea, na nikajua labda vitaishi, lakini naona bado vipo. Inakuwaje? Yeah.
Kwa hiyo wananchi mlikuwa mnatakaje?
Yaani ikiwezekanika kama nafasi ile ipo bwana, kama Khalid Aucho ameweka nje basi wamtoe na Chama apigwe nje. Sasa leo Mzamiru Yassin yupo.
Kwani wananchi shida yenu ni kwamba Chama kaingia Aucho kaachwa au Aucho kaachwa?
Yaani pointi kubwa. Pointi kubwa. Pointi kubwa, kwa nini Aucho kaachwa? Hiyo pointi ya kwanza. Lakini vile vile kwa nini pia Mzamiru Yassin yule babu na yeye yupo? Yaani Aucho, yani jamani, yani unajua vitu vingine unajua vinatia hasira sana. Kweli Aucho, Aucho yani Aucho, yani ukiongea kiungo wa Tanzania hii Aucho na watu Aucho. Kitu ambacho cha ajabu, lakini Mzamiru Yassin yupo, Chama yupo. Kwa hiyo kitu ambacho sio tu kwamba kwa nini yeye kaachwa Chama kaingizwa. Yaani pointi kubwa kwamba kwa nini Khalid Aucho wamemweka pembeni, wamemweka kushoto. Umeelewa? Na ndio hiyo mpaka inapelekea sisi tunahoji mara pili yake kwamba kwa nini Aucho kaachwa Chama yupo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna haki haijafanyika.
Kabisa kabisa, tena ya wazi, yani bila kumunya maneno, bila kunong'ona, yani ya wazi kabisa kwamba Khalid Aucho hajamtendea haki kabisa, na sikufurahishwa na kitendo kama hichi kwa mimi binafsi na kwa mwana soka wote, mpenda soka yote Tanzania hii hatofurahishwa na kitu kama hichi.
Bwana Kibeshe, neno lako la moja la mwisho ambalo kuhusiana na hilo swala ambalo sasa hivi linazungumzwa sana, kukosekana kwa Aucho kwenye tuzo za NBC msimu huu.
Katika upande wa sanaa tuseme Bongo Flava na nini, wenzetu BMT wamelalamikiwa sana kuhusu tuzo, wamegawa kiupendeleo. Kwa sikupendelewa na swala la pia katika swala la michezo hususan soka ambao ni mchezo wa wazi zaidi, pia waje kufanya vitu vya ajabu kama hivi, kupendelea wachezaji baina ya baadhi ya wachezaji na kuacha wachezaji ambao wanaonekana kabisa kwamba wamefanya mambo makubwa na kuisaidia timu yao kuingia fainali, lakini leo hii Khalid Aucho anakuja kuacha. Kwa hiyo hili swala Wasifanye kiupendeleo, wakifanya kihaki basi watu hatutaongea na tutawapongeza, lakini wakifanya kinyume na hapo, sisi kama lazima tuhoji kwa nini na kwa hivi. Kwa hiyo swala Khalid Aucho kuachwa, ili swala kidogo limeleta mzozo mkubwa, litaleta sana mtafaruku mkubwa sana katika mpira, na siongei kiushabiki, bali naongelea kabisa ili kutoka moyoni kwamba wasifanye upendeleo wa namna hii au tuliowapa dhamana kuongoza mpira wetu wa Tanzania. Haki itendeke, na sheria ifuatwe.
Haki itendeke na sheria ifuate kuhusiana na Aucho kukosekana kwenye tuzo za NBC mwaka 2022 2023, na kile kitendo hicho kimezua mijadala mingi kwa mashabiki wa Yanga, taharuki. Lakini pia nimetoka kumzungumzia Privadinho aliyetoka kuposti kwenye peji yake ya Instagram kwamba anasikitika sana na amecheka sana kukosekana kwa Aucho kwenye tuzo hizo. Unaweza ukacha komenti yako hapo, na wewe shabiki unaionaje hiyo ambayo ina make headline sasa hivi? Twende sawa zaidi. Asante.